Bwana, dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimemalizika. Tuko hapa Tabora, tulikuwa tunatazama mpira. Tuko na Sam Simba, shabiki nguli kabisa wa Simba Sports Club. Bwana, leo ulikuwa na matarajio pengine lile gap labda mngeacha alama mbili, lakini limezidi kuongezeka. Kwa namna ambavyo umetazama timu yako Sam, umeionaje dakika zote 90? Kitu gani ambacho unaweza kusema? Mambo matatu kabisa ya mwanzo makubwa ambayo unahisi labda yamepelekea nyinyi kudondosha alama.
Mechi ilikuwa nzuri kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeiangalia mwanzo wa dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Mechi ilikuwa na intensity kubwa sana, lakini mimi kama shabiki wa Simba niwape pongezi TRA kwa kuweza ku maintain game, kuweza kupata alama moja kugawana na mnyama. Ukiangalia enda kuangalia quality ya Simba utaona kuna utofauti, lakini wamekwenda kuwaheshimu jinsi ya kuweza kuwashambulia kwa kuweza kushtukiza. Walikuwa huwa wanatumia kwa sababu wana winga wao mzuri sana Chabwedo, walikuwa wanajaribu kuataki mashambulizi kwa kuweza kushtukiza. Simba walijaribu kupiga pasi za kawaida kama tunavyoelewa nani falsafa ya Simba Sports Club, lakini yote kwa yote mpira ndivyo ulivyo, huwa na matokeo matatu, na leo Simba tunaweza kupata alama moja.
Ndio.
Yeah.
Umeridhishwa na haya matokeo au performance ya timu yako? Maanake timu inaweza ikaperform lakini isipate matokeo. Namna ambavyo wamecheza wapo, lakini namna ambavyo wachezaji wengine walikuja kuingia wakina Chama, wakina Innocent Loemba na kuonekana mpira umebadilika, wakina Morris Abraham. Unahisi mwalimu alikosea wapi labda, au ni kitu gani ambacho mlikosea mpaka kupata alama hizo ambazo umepata?
Yaani nimeangalia mpira mwanzo mpaka dakika 90 sijaona clear chance ambayo Simba wameweza kuitengeneza kwamba ile mtu ameweza kukosa. Kwa hiyo ina maana ni ubunifu wa kocha, ameanza kujaribu kuanza na Kante, amecheza na Maema, lakini kulikuwa kunakosekana mtu ambaye ni mnyumbulifu na kuwa ambaye ni mhangaikaji pale, akaja akafanya hesabu ya kumuingiza Chama. Japo alikuja kumuingiza Chama tayari TRA walikuwa wako active sana kuweza kuwa marking Simba. Walikuwa, ndio maana nasema leo pongezi nawapa TRA kwa sababu walikuwa active sana ndani ya dakika 90 kufanya marking. Hawajafanya makosa ambayo yamekuja kuigharimu zaidi ya yale kosa ambayo alifanya Valentin Nouma. Amecheza pewa redi ya kwanza, ya pili kimchezo akatoka nje, lakini walivyogundua kuna pengo, kocha Dania akafanya sabu ambayo imeenda kutengeneza compact nzuri ya timu. Mimi naamini Simba kuna vitu vingi sana ambavyo tunavimisi vya 24 25 kile kikosi ambacho nilikuwa nimekipa.
Kama vipi ambavyo
Ya, ukiangalia kwenye eneo la umaliziaji finishing Simba ni mbovu. Ukiangalia finishing, wanasema tu baadhi ya mashabiki kwamba Simba yetu ni bora, Simba ni bora, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tunavimisi sana. Ukiangalia ile Simba ile ya Fadlu Davids, hii different kabisa brother. Ya dede, mimi nakueleza kweli.
Ndio. Selemani Mwalimu kwa namna ambavyo amecheza ni kama fit.
Selemani Mwalimu ni kama vile anakuwa kama ana homa. Yaani kuna mechi anaweza akakushawishi kwamba huyu anacheza Chelsea. Yaani kwa uwezo wake anaweza akakupa quality kubwa leo. Kesho unaweza ukamwangalia hata maji maji ya Songea simpange. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado anakuwa na vipindi, bado hayupo active kwamba
tatizo lake sasa ni hana consistency.
Ya, hana consistent kwamba leo anakupa hiki kesho hana. Kwa hiyo ni mchezaji bado ni mdogo, anahitajika tuendelee kuwa naye kama tulivyopewa kwa mkopo. Si ndivyo? Tuendelee kuwa naye kwa angalizo, lakini bado mimi naamini pale Simba hatoshi kwa sababu ni mzawa. Eneo tunaenda naye kwa sababu hana gharama kubwa. Tuendelee kuwa naye, lakini sio kwamba tunasema kwamba tunaye striker yule, ni kama labda awe na mtu ambaye anajifundisha kutoka kwake kama mfano mzuri, maana mimi napenda kuangalia mfano mzuri kupitia Dar es Salaam Young Africans. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, nyuma yake kulikuwa kuna mtu anaitwa Clement Mzize. Kwa hiyo Clement Mzize alikuwa anajifunza vitu kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo yule pale inatakiwa awe second striker, angekuwa kuna mtu ambaye anajifundisha kutoka kwake. So sisi pangu panguo Soa, Soa mimi nilishajua toka mwanzo.
Soa sasa
Unamsajili Soa ambaye kuna watu tayari, yani the way momenti zake zilikuwa nidhamu ni mbovu. Sisi tunakwenda kuingizwa chaka kwamba kumchukua ni mchezaji ambaye sisi tutakuja ni yale yale. Kama utakumbuka maisha ya Bernard Morrison hayana tofauti kabisa na mtu ambaye anaitwa Soa. Kwa hiyo sisi tumeingizwa chaka, maisha ni yale ambayo kuchukua wachezaji ambao wanakuwa hawana discipline. Hata ungemchukua mchezaji mwenye quality ya Cristiano Ronaldo, kama ndani ya pitch hana nidhamu, kwenye kambi hana nidhamu. Kwa sababu dede, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Maisha ya soka la Kitanzania ni lazima kuanza kwenye mechi ngumu, twende kempu.
Hatuwezi kuishi katika maisha sisi wenyewe kujicontrol wachezaji wetu kibongo. Haiwezekani. Hayo ni maisha ya Ulaya ambao wachezaji wanaweza kujicontrol. Kwenye mechi kubwa unakuta Real Madrid wanacheza na Barcelona, unakuta oh, kila mtu anatokea home. Si ndivyo? Lakini haya maisha kwetu sisi lazima twende kempu. Tutokee kule, kila mtu tuhakikishe dede tumelala wote, bado maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mambo ya kuruka ruka, mambo ya machuchu nini, hayo mambo kwenye vilabu vyetu sisi huwa hatuishi katika hiyo.
Wanakosema mmeachwa alama 5, na hapa kaniambia Godi kwamba Yanga inakokuacha alama 5 ubingwa ndo bye bye. Unakubaliana nao?
Of course, kwa sababu ligi yetu kila mtu anafahamu, unapoachwa kwa alama 5 inawezekana ukatengeneza mazingira mazuri au ndo baba Jeni. Napozungumza baba Jeni ina maana ndo bye bye. Lakini kwa interest ambayo Yanga wamekuja nayo kwenye hii break ya series, tumerudi kwenye FIFA, nimeona Yanga wamebadilika tofauti na ile ambayo watu wanasema kwamba Yanga alikuwa yuko fatigue.
Energy imeongezeka.
Naam, kwa hiyo mimi kwanza najaribu kulia na viongozi wa Simba, naenda kuwapa credit viongozi wa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Wanajua kuishi eneo lile la shida, wanajua kuishi yani na wachezaji kwenda kuwahendo kwamba tunapitia kwenye engo hii.
Kwenye kipindi cha magumu matatizo.
Naam, tusikate tamaa. Wewe una quality yako, endelea kusimama na quality yako. One day yes, tutakuja kufanya vizuri. Siku binadamu yote huwa hakuna binadamu ambaye ni perfect. Siku zote ana win. No, ipo wakati utateleza, utaamka, utasonga mbele. Kwa mimi naamini jinsi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, jinsi viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ndio siri kubwa ya upambanaji ya wachezaji wa Yanga. Spirit kubwa wachezaji wa Yanga wanaipata kupitia viongozi pamoja na mashabiki.
Simba hawana hiyo.
Hawaachani. Hatuna hicho kitu brother. Nilishai kukiri hiyo siku tunakwenda naenda kula supu ya ngamia Jangwani. Ni kwa nini mimi nakwenda Jangwani? Mimi naishi vizuri na mashabiki wa Yanga. Mtu anaweza akasema huyu mamluki, hapana. Mimi naangalia jinsi mashabiki wa Yanga wanavyoishi na uongozi wao. Si ndivyo? Ukiwa shabiki wa Yanga, ukienda tofauti, wanakuweka chini, wanaongea. Kuna sehemu ambayo kuna room uongozi unahitaji kuongea na wewe, hakuna lopolopo. Discipline inahitajika katika engo ya shabiki. Kwa hiyo mimi kusema kweli naamini kabisa Yanga wakienda na huu mwendo ambao nimeona interest yao ni nzuri kuna mechi ya jana, wakiwa na consistency, mimi kusema kweli naamini kwamba japo huu ni mpira na siku zote ligi ni marathon, anayetoka anaweza pia baadaye akashindwa, lakini mimi naamini kwa hii hali ambayo naiona Yanga ana asilimia kubwa sana kuweza kupata matokeo.
Ngapi asilimia?
Mimi nampa Yanga asilimia 60 ya kuweza kupata matokeo. Simba ambaye ndo mtu ambaye anamfukuzia Yanga nampa 40, anaweza akafanya vitu tofauti aidha, lakini naamini kwa kikosi kile ambacho Jayrutty ana wachezaji wake, Jayrutty ana mashabiki wake, Mo ana mashabiki wake, Mo ana wachezaji wake. It's not fair. Kwenye mpira hakuna hicho kitu, sijawahi kuona katika ikali ya dunia.
Ndio inawachanganya sasa hivi.
Inawachanganya sana. Sasa pale tayari kuna watu wanampepea Jayrutty, kuna watu wanampepea Mo. Timu ile sio ya Jayrutty wala sio ya Mo. Ile ni inaitwa klabu ya Simba Sports Club.
Unahisi ndio maana Loemba acheze sasa hivi?
Luemba leo amekuja pale kama kuweza kufanya geresha. Kuna mambo mengi sana blaza nyuma ya pazia. Mimi ndo nakwambia ndani ya klabu ya Simba viongozi tutengeneze umoja kama slogan ya Simba Sports Club inavyosema, nguvu.
Ndio. Moja.
Haya mambo ya kugawana nusu kwa nusu itatusumbua sana, na hakuna mchawi ndani ya management, ndo shida.
Ndio.
Mimi nakueleza blaza.
Shukrani sana na kila la heri na safari njema.
Asante sana brother. Mimi kwanza nimalizie.
Ndio.
Utashangaa kwamba ni kwa nini mimi niko kwenye msafara wa Yanga, nimetoka Mwanza, nilikuwa nimelazwa, nilipata accident na hivi leo nimeomba lifti kwa watu wema, watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wana busara. Naamini ndani ya Simba kuna watu wamenichangia. Naamini ndani ya Simba kuna watu wema pia. Lakini yote kwa yote, mimi Dar es Salaam Young Africans naiona kama ndio familia ambayo mimi imenijali kwenye matatizo. Siku zote dede, mtu anayekujali kwenye matatizo mshikilie mwanangu.
Ndio.
Utakuwa na marafiki 100, lakini dede ukipata matatizo wewe.
Ndio. Ndio ndugu tena.
Baba, mimi nasema hivi, mashabiki wa Yanga endeleeni kuwaheshimu sana viongozi wenu. Light mkimuona ndani ya Yanga kuna shabiki ambaye analeta mamluki, pigeni bani, tupa nje kabisa. Acheni hicho kitu. Mna bonge la viongozi, mna bonge la viongozi ambao sio kuwajua binadamu, hata Mwenyezi Mungu anamfahamu. Mimi niishie kwa hapo, niseme tu kila kitu unachokifanya hapa duniani kiwe ni kibaya au kiwe ni kizuri, malipo yake ni kwa Allah. Mimi naamini hilo. Salamu alaykum.